Mbiu ya maachilio.
Na tunatangaza mbiu ya nini? Mtindo mmoja mpaka mwakani, mbiu ya nini?
Ya maachilio.
Semeni mbiu ya maachilio.
Mbiu ya maachilio.
Hatutaki tena kugombana, sema amen.
Amen.
Tutapendana kama ndugu na kaka, kama ndoa na mke, kama watoto na baba, kama watoto na mama yao.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Na huku ndio kanisa litashinda ibilisi, na huku ndio kanisa litatembea na Yesu, na huku ndio kanisa litatembea hewani. Lakini kanisa ambalo lina maachilio, jioni mchana, matapatapa tunaongea. Lakini tukianza maombi hapo, unaanza kuwa kwanza kunena kwa lugha. Sio unanena kwa lugha, ni Roho Mtakatifu anakuhukumu kwamba una matatizo makubwa. Samehe watu, achilia watu.
Ndio.
Hebu sema niko tayari kutangaza maachilio.
Niko tayari kutangaza maachilio.
Sema niko tayari kutangaza maachilio.
Niko tayari kutangaza mbiu ya maachilio.
Sema. Sema amen.
Amen.
Msidanganyane mbele ya madhabahu. Moyo wangu ni mweupe, sio mweupe. Kuna giza huku, kuna nini huku.
Amen.
Achilia maachilio.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata ukinikasirikia nadhani utanipenda kwa sababu tunafundisha kwa kujenga.
Amen.
Kwa sababu watu wanasemaga huyu mchungaji bwana anapenda unafikiri rahisi hivi. Na mimi najua ni ngumu kidogo.
Ndio.
Lakini Mungu akiingia itakuwa nyepesi.
Kabisa.
Mungu akiingia itakuwa nini?
Nyepesi.
Najua kabisa. Unaweza ukafikiri na kugeuka, sikugeuki hata kidogo, lakini najua kabisa itakuwa nyepesi.
Ndio.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, tuende namna hii. Kwa nini tusamehe? Ndio swali sasa. Kwa nini tusamehe? Kwa nini tuachilie? Ni swali. Unaandika kwenye mfuko, unaweka swali. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Pointi ya kwanza ni ili na mimi Mungu anisamehe na uzao wangu. Ninasamehe ili Mungu na mimi anisamehe. Mchungaji lakini alinisurumu sana. Huyo ndio wa kusamehe sana. Huyo aliyekusurumu ndio unafanyaje? Eh? Yesu asifiwe sana. Sijui kama mnanielewa. Unanielewa? Ukisikia msamehe maana yake ni kitu kigumu.
Ndio.
Ni mtu kigumu. Nimeenda kwenye familia moja mwezi uliopita. Nadhani nilitoa ushuhuda jana kwenye juzi kwenye maombi hapo. Akaja baba na mtoto anaanguka kifafa. Kifafa, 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 kifafa. Akaniambia muombe. Na tatizo ni nini? Akasema pale kwangu kuna uchawi sana. Kwa hiyo muombe apone kifafa. Maana nimesikia, nimeona watu wamekuja juzi kwenye mkutano wamepona, wamepona. Nilikuwa nafanya mkutano Arusha. Nilikuwa najaribu kufanya na watumishi mwe makini, nikasikia nanyamazishwa na nakaushwa. Hakuna kitu cha kuombea. Basi nikakaa kumsikiliza Mungu. Mungu akaniambia wana ugomvi na mke wake, kwa hiyo hata pona mpaka wapatane.
Amen. Ndio.
Hiyo kifafa haitoki mpaka nikamwambia mzee, sio uchawi, una ugomvi kati ya wewe na nani?
Wapatane na mke wako.
Sasa laana imeenda kwa mtoto, kwa hiyo huyu ndiye ataharibika, atakuwa kifafa na ataungua moto na ataanguka kila siku kifafa mpaka kwanza mkaelewana. Akasema hujui nani kakwambia? Mimi nakwambia kuna uchawi na najua alichoweka wala niambie.
Ndio.
Nikamwambia basi mimi ni mchungaji na simuombei na hakuna hapa mchungaji atakayemuombea.
Ndio.
Maana hao wote mimi ndio askofu wao.
Amen.
Muombea na mvua kola hapa sasa hivi.
Ndio.
Hakuna atakayemuombea.
Amen.
Hapa mpaka toba hapa. Hapo mtoto afanyaje?
Ndio. Apone.
Kifafa miaka 5 naanguka.
Ndio.
Lakini tumeenda siku akakubali. Sasa nifanyeje? Nikamwambia nenda kamwambia mke wako aje kesho hapa. Mke wake akaja.
Ndio.
Tukamwambia mama, kuna kitu umefanya. Asijafanya. Ambia usitaki niseme. Tukaa pembeni hapo. Unaharibu sana. Nikwambie. Lakini sijui. Nikamwambia umefanya kosa kubwa ambaye imemjeruhi mzee mkagombana.
Ndio.
Mtoto huyu atakufa usiposema. Ii, kweli ilikuwa mwaka huu. Nini? Akasema sasa. Baada ya kusema tukanyanyuka tukaenda kwao.
Amen.
Tukaenda kupatanisha.
Ndio.
Amepona mtoto kifafa mpaka tunaongea.
Yeah.
Yesu asifiwe.
Yeah.
Ni kwa sababu wamekubali kufanyaje?
Kupatana.
Baada ya msamaha wakapona.
Ndio.
Tungekemea pepo pale mpaka tunafungua vifungo, utatoka mpaka tunafungua tai. Kwa jina la Yesu kuna mapepo mengine hayatoki kwa sababu tatizo liko nyumbani kule.
Kabisa. Ndio.
Ndio maana tunataka kukutana na watu kwenye Yesu asifiwe.
Kazi.
Kwa hiyo tunasamehe ili na sisi tusamehe na kupona.
Amen.
Ndio maana tunasamehe.
Amen. Amen.
Usiposamehe kuna kitu kitakutafuna na hata uende kwa daktari.
Daktari gani? Hata uende kwenye mafuta gani?
Ndio.
Hata kama mimi na mafuta ndio tutakumimina. Nitaka mafuta.
Ndio.
Watu wanakuweka.
Ndio.
Kwa jina la Baba na hauponi.
Kabisa.
Weka kitu kingine huponi.
Ndio.
Kumbe dawa ni kusaa, dawa ni kutubu.
Kusamehe. Kutubu.
Ndio maana tunasamehe. Kitu cha pili. Yesu asifiwe sana.